Ongea na nani?
Ah, kuna mtu nilikuwa naongea naye hapa habari za kazi tu, mke wangu.
Masuala ya kazi ndio ujimalize hivyo?
Yaani kuna masuala ya kazi tu hapo nilikuwa naongea naye. Ndio mke wangu, niambie lakini.
Sawa, endelea kuongea na mtu wako. Chakula tayari.
Mimi nimekuita hapa kuhusu ile barua hii. Kwa chelewa kutoa.
Yaani changu shangani mwe kila chindu barua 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 barua. Hivi barua hii wewe kwako ina kitu gani hasa?
Kwa si muhimu.
Mimi nilikwambia hivi barua hii mimi nitatoa barua nejichindole. Umeona? Sio mpaka hivi mpaka unaniita hivi ya watu mpaka watu mimi wananisikiaje au wananionaje na wala wakiniona watanichukuliaje? Kwa mfano wewe pekee inenga nijali. Nichindole barua chindole.
Hivi nakumbuka nimekwambia barua utoe mwezi wa ngapi?
Wangapi ule? Hii mwezi wa ngapi? Kichwa hiki kichwa kina asili kitu kimoja kusahau. Hivi uliniambia mwezi wa ngapi ule?
Hauna akili wewe.
Yaani bana rafiki yangu mpango kuna ndio angalia akili. Mimi barua nitatoa rafiki yangu, umesikia? Mimi barua nitatoa, wala wewe usijali. Mimi ninachokitaka wewe kae nyumbani uwe mama mtu. Sasa tunafikana mpaka sijui unaniambia sina akili. Huku kuto kuna akili huku kunaanzia wapi? Wewe kuniambia sina akili tena kwenye barua? Mimi nimeisha nyinyi.
Nisamehe tusirudie tena.
Yaani msamaha unakuja kujua kabisa mwishoni. Kwa sababu mama mtu mimi nakupenda. Samehe. Japo hata kama mimi unaniambia sina akili, ila tuyafanya maisha mama mtu. Mimi barua nitatoa. Kwa mimi nitajulikana. Kubwa zingatia tu kwa kuto kufanyana tuna akili. Niambia sina akili na barua nitashindwa kutoa sababu mwenye akili hawezi akatoa barua. Tukuenenga naipika na nele. Kupika tu wewe angalia akili. Baba.
Wangu hapa ndio nyumbani napoishi mimi. Karibu sana ujisikie upo nyumbani. Dogo wangu, karibu nyumbani. Hapa mimi ndio nyumbani kwangu, ndio ninapoishi hapa. Karibu sana ujisikie upo nyumbani.
Asante, nimepaona ni pazuri. Kama saizi kuna sehemu naenda mara moja, ila nitakuja.
Sawa. Tena kwa kamsalimia shemeji yako yupo barazani pale.
Amna, madam nimpaona napajua saizi nitakuwa nakuja. We mpe tu hai.
Ila atajisikia vibaya akisikia umefika afu hujakutana naye.
Eh, next time I'm back again.
Sawa, ila karibu sana.
Haya.
Hamna dada yangu, nisamehe, ni mvurugano tu wa maisha ambao unanichanganya kichwa changu. Nisamehe dada yangu.
Au mwizi unataka kuniibia?
Hamna, mimi sio mwizi dada yangu, sema tu vitu vingi vinanichanganya kichwani mwangu humu.
Kwa hiyo uangalii watu unalibiana siku. Au wewe mwizi unataka kuniibia? Mambo mengine wanaangalia bwana.
Dada, naomba nisamehe dada yangu. Au mimi nimekosea nini dada?
Mume wangu,
Ndio mke wangu.
nini umenikatia simu kabla ya mazungumzo kuisha?
Simu imekatika. Sio kwamba nimeikata kwa njia labda mbaya. Ni kwa ajili ya kazi tu. Nilikuwa katika masuala ya kikazi.
Mume wangu, yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Na kwa nini umeniita hapa?
Nimekuita hapa mke wangu kwa ajili ya mazungumzo maalum kwa sababu mambo hayapo sawa. Kazi kule, maana ule muda kwa kwamba nilikuwa katika kazi za kikazi, sawa? Lakini naweka mambo sawa.
Ni muda mrefu sana huonekani nyumbani kwa wakati.
Mke wangu, nadhani kila kitu kitaenda sawa. Swala la kutokuelewa ndoa yetu sasa hivi, ni kweli niko busy kikazi, si ndio? Lakini nitaweka mambo sawa, kila kitu kitaenda sawa, wala usijali.
Huyu dada huyu mbona kama ananichanganya? Yaani yeye kila mwanaume anasimama naye, kila kona yeye yupo. Mbona mimi kaka ananitia mawazo? Au kwa nini yeye anafanya hivi? Au kwa sababu ananiona mimi hali iliyokuwa nayo? Umaskini sio kilemba, angevumilia tu na hii hali ya maisha, kwa sababu baba na mama walipokufa wakaniachia mimi nimlee dada Jamila. Sasa kila nikiongea juu ya mavazi anayovaa na hata heshima yake saizi imeshuka. Dada, mbona unielewi? Au mimi nifanye nini? Aha. Ewe mama, ewe baba, naomba sana mumchunge dada Jamila. Yaani kama bora angeolewa, mimi ningefurahia.
Shoga yangu vipi?
Poa, mzima?
Mzima, sio wewe?
Safi, mbona muonekani sasa hizi?
Si tupo.
Hata rafiki yako Jamila haonekani.
Nakwambia aliyomkuta Jamila makubwa. Unajua sasa na bwana kakake. Anamkataza hata asitembee. Yaani kaja kunisimulia. Sijui kakake sio mara nini, sijui mara nini, mara anamkataza sijui arudi mapema. Nikamwambia basi sawa msikilize, ndio hivyo. Sasa hata nyumbani afiki.
Kwa hiyo na wewe umeamua kupotea.
Tutakuja sema kuna majukumu alinibana nini, ila utaniona.
Haya sawa.
Haya poa.
Baadaye.
Dada Jamila,
Abe kaka.
nakuomba mara moja. Kwa mkiti. Haya hapa. Una mpango gani kuhusu jambo la kuolewa?
Yaani bora tu umekumbusha. Maana kuna kijana ameniahidi kama atanioa.
Sasa dadangu, kama kweli kuna kijana ambaye amekuahidi atakuoa, kwanza hilo jambo mimi nashukuru kama kaka yako. Najua baadaye hapo mimi nitaheshimika kwa jinsi nilivyo sasa hizi, manake itakuwa tofauti na kwa muda huo. Ila sasa dada, kingine kuhusu hayo mavazi unayokuja kuyavaa dadangu, kama kweli mwanaume ambaye kabisa ameridhika kwamba atakutolea barua kwa yake wewe uolewe, sasa kwa hizo nguo ambazo unavaa dadangu, yaani kiheshima au kimaadili dadangu unakosea. Yaani kama kweli una idea ya kuolewa, basi ilibidi cha kwanza utulie, alafu jambo la pili kuhusu hayo mavazi, sketi zile unazo, nguo zile unazo, ushungi unavaa, lakini dadangu, hata kwa unywaji huu hapo, hata na kwa uvaaji huu hapo, hata kama huyo mwanaume ambaye anasema atakuoa huyo, kwa namna fulani hivi huenda hata akasema labda akakuchukulia kama kuwa muuni, unaona, alafu ndoa isifanyike, manake wakuchukulia kama danga tu, kama madanga wengine. Kwa dadangu, mimi ninachokuomba cha kwanza, yaani kwenye mavazi hapa dadangu, badilika.
Ndio kakaangu, nimekuelewa. Sirudi tena.
Na hili jambo la ndoa kama ni kweli, yani hata baba na mama huko alikolala huko makaburini huko, mimi namuomba Mwenyezi Mungu kabisa, namuomba Mwenyezi Mungu, yani alijalie hili swala na walivalie njuga kabisa kwamba hili swala hili haiko mboleche, maana moja dada ninombele kwa chini nombele moja dada, yani unachimba heshima. Sasa dadangu, mimi kwa taarifa ambayo umenishia hiyo, nimeshakuelewa dadangu, ila jikoni mwa nilikuwa napika pika ugali. Sasa madam nimeshaanza kukorogea, basi nenda kamalizia madam sasa hivi.
Ah, sawa.
Ntende dada eleyo, maana kulombela yako dada naye kurola eleyo. Maana panji pachino mbelepo labda unema lakini wao panji watu kule kao. Panji tagali bati akajimba kangu kaka. Au tago utaga ni mwemo kidogo au tukutika kwa livu kwa taga livu mwemo basi. Mani. Ata kulombela. Ah! Akajua lakini kuleka barado. Akia Mungu. Dada kama anaolewa na imani maskini unaweza kaisha. Kwa sababu kwanza barua itafika. Ikifika barua hapo labda nifanye laki. Mahali haya hapa ikifika 500,000 kuwa 600,000. 600,000 kidogo na hata nguo naweza kubadilisha mimi nikavimba mtaani humo. Akina na akina nani anasema ah kweli sasa jiroba. Na kwa siku ya kuolewa dada, siku ya ndoa, yani mimi nilichokipanga une. Yashinjipanga nyako. Aha, kuna nyimbo moja nisikia kwenye ndoa. Nyaule kunjini kulalila malowe malowe ganyanjile gatindikwe tindikwe yote pei atie najo nyumba jo kukana kulombela kuti alieje yaune. Woo, dada kulombela dada.
Oi, oi, oi mdogo wangu. Oi. Waje?
Sawa.
Vipi hapo? Wapi hiyo?
Kiomboi hapo na.
Ah, wewe dogo yule.
Nimetoka kupiga tizi hapa sasa.
Msanii mwenzangu.
Naelewa?
Kaa chini. Nyama. Haya, umebeba nini? Haya tua. Nyama.
Lakini blaza.
Nini? Lakini blaza. Tulia. Kwanza unaenda wapi? Vua sento, vua sento biashara ya mshamba. Wewe unaionaje? Haya, toa ulicho nacho mjinga wewe na sento, acha biashara hii. Toa ulicho nacho.
Dogo vipi?
Kama blaza.
Wakati tunazopiga hizo.
Toa ulicho nacho au acha basi.
Hamna.
Hapa rafiki utaniu na wewe.
Dogo je? Blaza, afadhali hata umefika, ni huyu jamaa
Kama mimi na wewe ni marafiki. Blaza ni rafiki.
Kwa mdogo wangu endelea na harakati.
Blaza, shikamo blaza. Eh?